Majina ni DJ Shiti aka Kolongolo Mnyanyo Penda Riba Kutuma Pengo. Kitu kwa Idris Amaro Sundo Lanya na Bongo mimi mjukuu wa Sub Chief Shikanda Sub Location mwana Victoria Songa. Na leo tuko AMTV. Kama huja subscribe, tuko 100,000 subscribers. Sijui niambie watu nini.
Majamaa, mko fresh barida? Pia mimi niko gudaguda, niko shega, au sio? Watu waliona ati Sam Speedy, IShowSpeed ati anakuja kushika mti. Tafadhali, tafadhali, kesho mimi naenda kushika KICC. Kama utakuja, kumbavu zako.
We were very close kuperform Jamhuri Day, the last holiday ya Uhuru Kenyatta. We went for auditions, tukaenda audition ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ya kwanza ni script, unaambiwa kuja na script ingine, unakuja na ingine, kuja na ingine, mpaka tukapenya. Sasa the day to the event tukaambiwa
Mambo hutokea.
kidogo budget haijakubali.
Nani anapiga burale? Wewe unapiga burale?
Mimi.
Hebu nipatie ndugu yangu burale hapa. Najua tuko na kesi lakini bado nampenda sana.
Lakini bado ni rafiki.
Nipe burale kidogo nipate raha.
Hi there.
What's up, ladies and gentlemen, boys and girls? This is AMTV, baby. Chairman wananiita Alex Mwakideu mwenyewe. Itakuwa mbaya hii, itaua kabisa. Sijui niwaambiaje nyinyi. Ninashukuru sana. More than 100,000 subscribers. Haula. Mungu awalinde kweli. Tuliona show yenu, tulikuwa na show juzi ya Josh. Alitesa kweli, alipiga kitu huyu, mwimbaji kweli. Kombe zenu tunaona kweli, sidhani we hatu ignore, tunaziona kweli. Tunamwona pale Michelle Favor anasema watching this is in 2026. Happy New Year, happy New Year all. Mbugua Jesse anasema I have loved the conversation, may take home men need God. Kweli. Now without further ado, najua umemuuliza sana rafiki yangu ya kitambo sana, amesumbua kwa mtandao, amesumbua kwa siasa, amesumbua Lang'ata. Unamjua kweli? Mkweo Heavy J.
Unasemaje? Unasemaje?
Mkweo wewe.
Unasemaje kwanza salamu hapa?
Wewe kweli.
Hey. Mnanimaliza bana. Mnanimaliza nini EKEBE? Acha niwapatie keki ya kucelebrate 1 year. Kwanza acha niwapatie keki kutoka Tunu Bakeries. Ati mkwehu?
Mkweo huyu, mdomo sumu huyu.
Eh? Ati inasumbua, itasumbua.
Anasumbua sana.
Itatesa, itatesa kabisa.
Ni kina nani jamani? Mbona keki haifunguki? Ama haiwataki? Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Tunapatie kitu, chukua kitu hapa ya kucelebrate 100,000 subscribers kutoka Tunu Bakeries.
Mautamu, mautamu.
Hatari mambo hii.
Nzuri. Jamani, nani chukua hii sasa. Wacha mimi pia nipate moja alafu chukua hii the rest. Thank you so much Tunu Bakeries. Inaleta raha tena, kala ni za AMTV.
Namuona pale
EKEBE MIMICS.
Kabisa.
kabisa. Jina kubwa hiyo.
Mkwehu, inakuaje?
Hey, inakuwa mambo inakuwa sambamba sana.
Eh?
Kabisa.
Nyi mlitokea wapi? Where did you guys come from? Eh?
Ni Mungu tu.
Eh. Bro, unaitwa nani bwana?
Vile tu
Wewe unanimaliza bwana. Sijawahi kujisikia. Lakini wewe unajisikia kutoka kwako. Eh?
Anaitwa Kennedy Kimuli Wanambisi. Hii ndio jina yangu sasa.
Kennedy Kimuli?
Wanambisi.
Wanamisi.
Wanambisi.
Wanambisi.
Yeah.
Kennedy Kimuli Wanambisi.
Yeah.
Kennedy Kimuli Wanambisi. Unatokelezea wapi?
Western.
Western. Western wapi?
Baba ni wa Western huko Kitale.
Na mother?
Makueni.
Makueni. Oh, ni Mluya na Mkamba sako kwa bako.
Hapo combination.
Tai sana.
Hatari.
Pigo hiyo.
Unanimaliza sana.
Yeah.
Ehe.
Mkwehu?
Hey, mimi pia ni wa hiyo side lakini si sana, changanya tu. Mimi naitwa Benedict Achok. Mimi pia Western na as in ni Kisumu na Kakamega kidogo.
Ndio maana hiyo Ekebe ilitokana na
Ekebe ni jina zetu watatu.
Ekebe jina zetu watatu.
Tuko watatu.
Rafiki yetu unfortunately hakuweza kufika sababu alipata injury kidogo ya mguu.
Alikuwa na injury.
Oh, alikuwa anacheza ball ama alikuwa anafanya nini?
So ball huyo, mtu wa football huyo.
Oh. Akapata injury ya mguu.
Pata ya magoti.
Yeye ndiye anapiga Mwashumbe.
Pole kwake. Eh?
Yeye ndiye anapiga.
Yeye anapiga Mwashumbe. Tungekuwa na Mwashumbe hapa.
Yeye ndio upige Mwashumbe kweli. Yeye ndio upige Mwashumbe kweli.
Yeah.
Ah, pole sana kwake ba. Hii keki mnaweza kula, msiwe na wasiwasi. Hii si interview sana. Hii tuna celebrate tu 100 years. Bwana, watu ice cream wazee tena hatuwezi ice cream.
Unajua hii lazima ulambe na hivi. Unajua ukilamba hivi.
Bwana Bradley, hebu nitolee ice cream kidogo. Fanya ile kitu kidogo unisaidie na keki nikule keki kama sisi ndo wale wazee wa. Okay. So mlianza lini hii story?
Hii story tumekuwa actually tumeanza officially 2018. Kila mtu alikuwa anafanya shughuli yake, ndio tukapatana pale campus. So
Lete keki bwana. Ni tu nilikuwa utoe ice cream. Sasa unakaa na keki kabisa. Ni nini wewe? Aha. Kampo wapi?
Multimedia.
Multimedia University.
Multimedia, all right.
Yeah.
Aha. So nyote mlikuwa
So hapo ndio tulikuwa campus, lakini sasa tulikuwa mimi na huyo mwingine tulikuwa same class.
Okay.
Lakini sasa huyo na yeye walikuwa theater. Hakuwa ametujoin bado, lakini tulikuwa tunajuana.
Ah. Oh, mlikuwa theater. All right. Oh, okay. So wewe ulikuwa theater?
Mi sikuwa theater hiyo time. Tulikuwa na Eric tu campus kwanza.
Ah. Oh, so acting umepiga, eh?
Hey, acting nimeipiga like maisha yangu yote.
Ah.
Yeah.
Very nice.
Hiyo time nilikuwa na Eric, nilikuwa nafaa ni join Multimedia University.
Okay.
Sasa Eric ananiambia, "Hey, utakuja lini, utakuja lini?" Ni kama ushasikia ile mvuto, unasikia mvuto ni kama inawavuta mkuwe pamoja. Sasa ni ile sasa naambia tu nakuja, lakini nilikuwa naenda kuwatembelea. So nikienda naona hiyo wakati alikuwa anapiga karakta ingine ya DJ Shiti mbaya sana. So nikiangalia nikamwambia nikijoin tutafanya mambo, tutafanya mambo. Ndio later on tukakuja nikajoin, lakini hata venye nilijoin MMU, hatukuanza na comedy kwanza. Tuliingia Talanta, ilikuwa inaitwaje?
Talanta Mtaani.
Talanta Mtaani.
Okay.
Sasa wao walienda wawili kama comedians, mimi nilienda kama mwimbaji.
Kama mwimbaji?
Yeah.
Pia unaimba?
Kuna vocals hatari.
Hatari. Hebu tugusie tusikie kama kweli unaimba ama unafanya mchezo tu hapa. Unatuchocha tu hapa. Hebu tugusie tusikie.
Nipe mpambio, nipe mpambio.
Nikupe pambio. Acha niimbe ngoma za mapenzi at least kidogo.
Kama ni mapenzi.
Ya kuniudhi kila saa, ya kunifanya mikulia.
Apeleka hiyo keynote chini bwana. Mimi
Kama ni mapenzi ya kunifanya mikulia, ya kunifanya miku na kama uri
hapo. Okay, imba ile unajua, imba ile unajua. Na kama unihisi mbona hujasema?
Ukiambiwa uimbe ngoma, acha niimbe Alikiba. Siku hizi kuna mahaba, yeah, mahaba, mapenzi ya mkataba mpaka kufa yamekwisha. Ni nemo ukiona hema, mapenzi yamechoshea na fujaraha. Nafsi yangu inasema bora nimpende tu alonizaa. Uchungu wa kulia daily, mapenzi linifanya nisile. Sina kumbukumbu ile ya kwamba ulinikosha, no. Mwenzangu mimi nilikufa, ni kazi kwa. Tuachie hapo hapo.
Okay. Unaweza ukaipiga.
Ni vocal training pole pole nipige kabisa.
Ukitia bidii kidogo utaipiga.
Yeah.
Itafanyika. Kuna ngoma zako peke yako?
Nimefanya tu covers, lakini kuna ngoma zangu nimeandika kadhaa.
Oh, lakini hujawahi kuimba hata moja.
Bado sijarecord.
Kama hujawahi, wachana nayo kabisa. Shikilia hapo hapo kwa EKEBE.
Kwa EKEBE tu kwa hapo. Ni sawa.
Lakini uko sawa bro, uko sawa.
Shukran.
Kwa hiyo na wewe umesema ulikuwa unapiga ile ya Shiti.
Mimi nilikuwa napiga hiyo
So akikupata ulikuwa unapiga ya Shiti?
Eh.
Tuonjeshe ya Shiti jamani. Unajua Shiti anapenda hii show sana.
Kwa majina ni DJ Shiti aka Kolongolo Mnyanya penda riba kutuma pengo. Kitu kwa Idris Amaro Sundo Lanya na Bongo mimi mjukuu wa Sub Chief Shikana Sub Location mwana Victoria Songa. Na leo tuko AMTV. Kama huja subscribe, tuko 100,000 subscribers. Sijui niambie watu nini. Lakini leo niko na resolution zangu nataka niwaambie.
Gani?
Nataka kuona ile rim ya Black Mamba, t-shirt ya Nike, vest ya Kichungi na Reebok ya Fubu. Kama shabiki wanaita chokora pata mfunda mtamo chole mpaka ndui mzima. Ha! Shaka. Beba beba nyanya freshi.
Yeah.
Unanimaliza. Nani mwingine yuko katika hii kuigizwa?
Kuna
So now we have Alex Mwakideu, we have Mkwehu Jalas, and then we have DJ Shiti.
Steve Simple Boy.
Steve Simple Boy nani huipiga?
Mimi.
Wewe ndio uipiga Steve Simple Boy?
Yeah.
Hebu tupatie Steve Simple Boy jamani.
Vipi majamaa? Mko fresh barida. Pia mimi niko gudaguda. Niko shega. Au sio? Watu waliona ati Sam Speedy, Aisho Speedy. Ati anakuja kushika mti. Tafadhali, tafadhali. Kesho mimi naenda kushika KICC. Kama utakuja kumbavu zako. Au sio? Yeah.
Ndo manake, I tell you.
Ndio manake.
Hii content yote mnaikaga wapi? Mko na YouTube channel ama mko na mnaikaga wapi content yenu?
Yeah, tuko na YouTube channel inaitwa EKEBE Mimics. EKEBE Mimics Official. Hapo ndio tunarushanga content zetu zote zote zote, but tulianza juzi, ile ingine ilikuwa hacked. So social zetu zote zikakuwa hacked. IG, TikTok, YouTube. Yeah,
Nani aliwahack jamani? Zote?
Zote kabisa. So ndio tukaanza upya.
Mimi sijawahi kuwa hacked.
Anza tu upya tu.
Watu huku ni kubaya.
Mlikubali ile story ya oh, sijui Facebook imewaandikia email mkaenda mkaclick hiyo link.
Tumeamka tu asubuhi tunashindwa.
Msiclick link jamani.
Unashangaa unataka kuupload, kuangalia, you cannot log in tena.
Msiwahi kutap hiyo link mna ati email imetoka kwa Facebook ati oh, sijui you will be verified, oh, sijui tap link. Do not tap any link.
Mbaya, ni mbaya.
Ukitap ni hivyo. Ukitap ni hivyo umepoteza kila kitu. Usiwahi kutap Facebook kama unataka kukuongelesha wakupigie simu. Usiwahi kutap link yoyote. Ninio zenu zitakuwa zinakuwa hacked kila wakati. So sasa mlikuwa hacked mkiwa na namba ngapi pale kwa YouTube?
Ilikuwa 15K subscribers.
Yeah.
TikTok ilikuwa na 20K. Instagram ilikuwa
Follow bwana EKEBE Mimics bwana. Lazima wa follow bwana. Mnanimaliza. So una follow katika YouTube ni EKEBE Mimics.
Yeah.
YouTube, EKEBE Mimics.
Katika TikTok ni EKEBE Mimics.
Official.
Instagram EKEBE Mimics, Facebook EKEBE Mimics.
Yeah.
Everywhere.
Yeah.
Nani anairun hiyo page? Ni wenyewe.
Sisi wenyewe tu.
Alright, so kila mtu anaweza kuirun mahali popote pale alipo.
Yeah.
Alright.
Yeah.
So what is the plan with this? Huwa mnapiga mashow pia kwa events ama huwa mnapiga tu kwa social media peke yake?
Si social media peke yake, pia saa zingine pia tunaendanga ma events. Hata kuna wakati rafiki yetu Mulamwah pia alikuwa na show yake hapo, akamwambia EKEBE kujeni fanyeni tufanye mambo. Kama pia hizo ma open shows pia tunaendanga.
Alright. So mtu akitaka ku reach EKEBE Mimics anawafikia vipi?
Anaweza tu email.
Email ni mimicsbyekebe@gmail.com.
Mimics?
Mimicsbyekebe@gmail.com.
Tutaiweka pale kwenye ninio pale.
Yeah.
Kwenye hii video.
And we also have a plan. Tuna plan to have a stage performance. Like this is itakuwa kama play with different characters. We are planning it to do it ikuwe kama a 1 hour show. Strictly 1 hour show.
So kutakuwa na Shiti hapo, kutakuwa na Steve Simple Boy kidogo,
Shiti hapo, Steve, kuna Jalas,
Wanasiasa pia.
Jalas, Mwakideu pale.
kuna Mkweo.
Kuna Burale, kuna wanasiasa pale akina Joho.
Nani anapiga Burale? Nani anapiga Burale? Wewe unapiga Burale?
Mimi.
Hebu nipatie ndugu yangu Burale hapa. Najua tuko na kesi lakini bado nampenda sana.
Lakini bado ni rafiki.
Nipe Burale kidogo nipate raha. Oya, vipi mtu wangu, inakuwa namna gani? Kuna ka stress kadogo hapa nataka tukaongelee jamani. Why is it so stressful to send money ukiwa Kenya kwa nchi jirani za East Africa? Why? Rwanda, Tanzania, Uganda, why? Eh? Unapata fees inakula pesa yako kweli kweli. But now listen. Ukiwa na stress lazima tutafute reason ya kutoa hiyo stress kwa meza kabisa. Sendwave Wallet is here na imebadilisha game kabisa. Alright? You maintain your money in dollars, digital dollars. Value yako imepigwa na USD. What does that mean? It means inabaki kuwa stable anytime, any day ikiwa ndani ya Sendwave Wallet. At the same time, inakupatia platform ya kusave with the peace of mind na stability on the dollar. Alright? Na ukituma kutoka Sendwave hadi another Sendwave wallet, hiyo inakuwaga fee free transaction na inafika instantly, tena kwa mpigo zaidi. Kuna wale unataka kufanya kitu inaitwa cash out, unafanya cash out tu na inaingia katika M-Pesa yako ikiwa katika currency yako, tena kwa mpigo zaidi. Instant withdrawals pia inakuwa ni easy peasy. So right now, this is what I want you to do, mtu wangu. Download Sendwave Wallet, uenjoy fee free transactions bila bugudha, alafu niambie kama si game changer. Save kichele yako mtu wangu.
Hi there. This is a friend and coach, Robert Burale. I want to tell you something. I'm a man full of wisdom. I'm a man full of empowerment. So if you're there and you want to give up in your life, the Lord God will always stretch your hand on him. Say amen.
Ni nani ambaye hamwezi kuigiza jamani?
Yeah. Ule rafiki yetu Robert Burale, itakuwa na Mwakideu, itakuwa na Jalango, itakuwa na Steve Simple Boy, itakuwa na Shiti,
So hiyo play itakuwa na Robert Burale? Yeah. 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 City.
Shiti kutakuwa na
itakuwa na
Mwashumbe.
Mwashumbe,
Mwashumbe pia,
Weta.
Mheshimiwa Weta atakuwa, Joho pia,
Mheshimiwa Weta pia nimemwona by the way. Mheshimiwa Weta huwa ni nani? Huwa ni wewe.
Mimi.
And then who else?
Joho pia yuko pale.
Joho pia yuko ndani. Wewe ndio upiga Joho.
Yeah. Alafu kuna hizo ndio ziko mingi, lakini hizo ndio tunaweza sema sasa ziko ile kali sana.
Ziko kadhaa.
Have you ever thought about kupiga radio drama?
Radio drama tulipiga, lakini tulipiga campus
Radio drama pia tunaweza.
Campus, eh?
MMU Radio kama project tu. Yeah.
Inaweza kuwa fiti sana mkicreate hiyo play ya radio drama ya Weta, Joho, nini. Mnaweza kuwa fiti sana, inaweza kuwa fiti sana. Kaskit kamoja katamu kadogo ka drama pale.
Tunaweza.
Kanaweza sana.
Itaweza, itapigwa.
So what's the plan for this year?
So plan for this year ndio hiyo moja, ni hiyo tumesema, hiyo play.
Your play?
Hiyo ingine sasa ni sasa ni content wise. We want to start a, sitaki niseme ni gani, but it will be like a series. It's a mini series. Ya, in a nutshell tu ni kuhusu tu nyumba tu fulani ya mheshimiwa, but iko na au houseboy nini nini nini, characters mingi za hizi zingine. Yeah, hiyo ndio plan tuko nayo sana hii mwaka.
All right. So mna timu wana shoot nini?
Team iko, lakini sasa unajua equipments tu bado lazima tu utafute hizo za kuhaya nini nini. Yeah, but ndio tuko on the process, script writing nini nini, kila kitu iko sawa.
Inalipa? Shai kupata mashow hapa nje ni na nini ama sofa ni kusota tu, mmesota full full?
Show ziko, but sasa si mingi, si zote zinalipa.
Yeah.
Yeah, ni ile tu kama hizi zingine, kama at least rafiki yetu Mulamwah pia alituta show na katulipa.
Okay.
That was good.
Hapo akausha.
Hakutukausha.
Aliwalipa full amount.
Hapo Alilipa full amount.
Oh, okay.
Because yeye ndo alitu approach. Akatuambia tunataka tupige hii content hapa, tupige hii content.
EKEBE, kujeni tupige.
Tukamwambia, Kujeni tupige content. So tukapiga, na kuna zingine tukiona kuna, unajua kuna mahali nafikanga una if there is no money, unasema no, kwa sababu huku watu nje wanakuona ni celebrity lakini hauna kitu.
Ampige zile za exposure.
Exposure.
Exposure umesema
Exposure tulipiga tukianza.
Exposure tulipiga sana, lakini
haijawahi kulipa rent.
Hey, haiwezi.
utakosana landlord bure.
Lakini ombi letu ni kupata performance moja ya national holiday, public holiday. Because we were very close kuperform Jamhuri Day, the last holiday ya Uhuru Kenyatta. We went for auditions, tukaenda audition ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ya kwanza ni script, unaambiwa kuja na script ingine, unakuja na ingine, kuja na ingine, mpaka tukapenya. Sasa the day to the event tukaambiwa
Mambo hutokea.
kidogo budget haijakubali. Sisi tukashindwa sasa, si hata tutaki, we tupatie hiyo platform kwanza tuchape. Sababu we are waiting for huyu, he's the only person mwenye alipiga character ya Uhuru Kenyatta.
Budget tutanegotiate mbele. Uhuru.
Hakuna mtu ameipiga hiyo character like perfectly. So, unaona tumekuwa na Moi, tumekuwa na ya Kibaki.
Yeah.
So that was the time tulikuwa tunasema Uhuru akifunga
Sasa tani ya Uhuru hakukuwa na mtu. Tufunge naye.
tufunge nayo.
Yeah.
Ushailala hivi unaona kesho.
Ndio siku ya show.
Ai, ai, ai. Kesho tunaipiga vibaya sana. But unfortunately it happened.
Mkaambiwa oh, budget na nini na nini. Na nyinyi mlikuwa mnaja hata na mambo ya budget.
Si hata hiyo platform tupatie tu, tulikuwa tuna believe hiyo platform.
Tulikuwa na haja na hiyo platform pekee.
Tulikuwa tuna believe it's a very big platform.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
2021.
2021.
Yeah.
Oh, mlikuwa mna deal na nani?
Jamhuri. Tulikuwa tuna deal na kina DJ Euphoric. Nao kina DJ Euphoric.
Ati nani? Okay.
Euphoric na
Na kina Don Otoyo.
All right.
Inaitwa Don. Yeah.
yeah.
So since then bado gavo hamjapata, iliruka na ikaenda hivyo.
Ilikauka. Yeah.
Wow. So mnaona watu wanafanya kazi na serikali, talanta ndio hii. Watu wanafanya kazi na serikali, talanta ndio hii. Ili kuwa reach, email ndio hiyo.
Yeah.
Wapigia email, hamna namba ya simu?
Namba ya simu utapiga 0717 54 50 45 ama 0741 06 2282 ama 0791 786988. Hizo tatu.
Hiyo tatu kwa mpigo zaidi unaweza kuwa reach EKEBE Mimics. Mnanimaliza jamaa. Tukimalizia tu nataka munipigie Weta na Joho. Alafu tumalize hii story. Weta na Joho tu.
Thank you so much, Your Excellency. And I want to take this opportunity to welcome my junior brother, Mheshimiwa Joho. Najua tulikorofishana pale kwa vetting, lakini saa hii uko ndani ya serikali, najua unasikia vizuri. Watu wa pwani wako imara. Labda sasa wewe tuone hii ikikuja hii serikali ingine itakuwa namna gani?
Now let me tell you something. Unajua, and I'm telling you, I've been telling you this thing, Weta. Mama unaniita I'm not your junior brother, my friend.
You are my junior. I am the third in command, remember.
Papa Romo, unajua ukiniita junior inaniumiza. Inauma.
No, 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 order, order, order.
No, let me tell you, my friend.
Don't cry. Don't bring emotions.
Sasa I'm not crying, my friend. Unajua ni machungu, my friend. Na mimi nilikwambia ile siku uliniita vetting, nilikuja kama nimepiga luku, my friend. And I told you.
First impression matters.
Exactly. I'm telling you. Wewe unadhani ati ulinipatia marks juu uliona luku ukashtuka, my friend. Mimi nilikwambia unitafute nikuoneshe luku, my friend.
Lakini si wanasema mambo ya masomo kidogo labda kuna kuanga na tatizo.
Sasa mambo ya masomo inaingilia wapi, my friend? Don't trigger my feelings, my friend. Do not, I'm telling you. Hata watu wa Mombasa, they know I'm their leader. Sasa mambo kuniambia mambo ya masomo, my friend. Mimi pesa ninazo, my friend.
Lakini saa hii si mlianza kusema KBB.
KB.
Kazi bila break.
EKEBE MIMICS, ladies and gentlemen, please follow them. Alafu subscribe katika YouTube channel ya kwao EKEBE MIMICS, katika mitandao yote ya social media EKEBE MIMICS. Yaani napenda talanta ambayo iko. Alafu hiyo show ikiiva utaniambia.
Kweli kweli.
Hiyo show ikiiva utaniambia.
Sawa.
Itakuwa kali sana. I can already see what's going to happen. Utaniambia ikifika hiyo time. Otherwise, thank you so much, my brother.
Thank you so much.
Asanteni sana pia, kazi nzuri sana mnafanya.
Yeah, thanks.
Skuma, you want to say something?
Yeah, I just want to say thanks for this opportunity. Tumekutafuta
Tafuta kweli sana wewe. Tumekutafuta upatikani.
Kabisa, Nyang'au hapatikani.
Si mimi ndo huyu. Si mimi ndo huyu.
Hapatikani.
So we really appreciate so much. We don't take it for granted. Yeah, and also want to shout out to our team. But kuna team yetu bado inatusukumanga sana. Yeah, kuna mtu wetu wa marketing anaitwa Ken. Yeah, and kuna mtu wetu wa PR pale anaitwa Michelle.
Naitwa Michelle.
Michelle.
Yeah.
Wako tu hapa tu. So ni team fiti na tuna expand tu polepole and with time.
Yeah. Vizuri. Vile inafaa.
Vile naona kuna team kubwa, hii ni inspiration kubwa sana.
Asante.
Yeah, thank you so much.
Karibu sana.
Yeah.
Na tutafanya kazi zingine mingi sana.
Kweli. Yeah.
Otherwise, thank you so much for watching. This is AMTV kama kawaida. Nimalizie basi.
Kama kawaida. This is AMTV, tunamalizia, imepigwa kweli. EKEBE MIMICS umeichapa kweli. Follow kabisa na AMTV ifike 1 million subscribers, my friend. 2026 1 million subscribers. Amaje mkweo?
Iko sawa kabisa. Na kwanza unapanga aje na watu waundaji wewe?
Mambo ya siasa siongei sahi mambo ya siasa bibi. Siasa sitaki.
Kabisa?
Sitaki. Lakini ukitaka nikue, nitakuwa.
Hata mimi nilianza hivyo. Hata mimi nilianza hivyo.
Unajua wengine wakisema, nimesikia pia fununu unataka nikue. Kama unataka nitakuwa.
Ukipewa?
Nitaipiga kweli.
Kabisa?
Kwa mpigo zaidi.
Kupendeze na kusiwe na upungufu.
Upungufu yote.
Ipigwe?
Pa!
Kabisa.
Asante sana. Thank you so much, EKEBE MIMICS. Until next time, please follow, subscribe, and share widely.
Thank you.
See you next time.